السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: أخذ رأي المرأة في تزويجها, kuchukua rai ya mwanamke katika kumuozesha, kuchukua rai ya mwanamke fi tazwijiha, katika kumuozesha. Qala allati yuradu tazwijuha la takhlu min thalathi halat, mwanamke ambaye anataka kuozeshwa haepukani na moja katika hali tatu. Imma an takuna saghiratan bikra, ima ni kuwa mwanamke huyo ni mdogo na ni bikr. Wa imma an takuna balighatan bikra, na ima ni kuwa ni baligha lakini ni bikr. Wa imma an takuna thayiba, na ima ni kuwa ni thayib. Thayib ni yule ambaye tayari ametangulia kuolewa. Kwa hiyo hali hizo tatu, ima ni kuwa bado ni mdogo, si baligha, hajabaleghe na ni bikr, au ashabaleghe na ni bikr, au ni thayib, yani tayari ametangulia kuolewa. Walikulli wahidatin hukmun khas, kila mmoja katika hao watatu ana hukmu maalumu. Awalan, fa amma albikru as-saghira fala khilafa anna li abiha an yuzawijaha biduni idhniha. Ama yule bikr, mtoto mdogo, hakuna khilaf baina ya maulama kwamba yajuzu kwa baba yake kumwozesha bila idhni yake. Msichana ni mtoto bikr, huyu baba yake yajuzu kumwozesha bila idhni yake, kwa sababu bado ni mdogo, hajabaleghe, ana miaka 5, ana miaka 7, ana miaka 10, hajabaleghe na ni bikr. Huyu mzazi wake hususan baba yake yajuzu kumwozesha bila hata idhini yake. Kwa nini? Li'annahu la idhna laha, sababu mtoto hana idhni, mtoto hajui maslahi yake. Kwa hiyo baba yake ndiye anayejua maslahi ya mtoto wake huyo, lakini mtoto hawezi kujua maslahi yale ya kuolewa. Kwa hiyo hapo yajuzu kwa baba yake kumwozesha huyo hata bila idhni yake. Lianna Aba Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu zawaja ibnatahu Aisha radhiyallahu anha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa hiya bintu 6 sinin. Sababu Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alimuozesha binti yake mama Aisha radhiyallahu anha, akamuozesha mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, na yeye ni binti wa miaka 6. Wa udkhilat alayhi wa hiya bintu 9 sinin, akaingizwa kwake na hali ni mtoto wa miaka 9, yani baada albulugh. Si kwamba ile miaka 6 mtume alimuingilia au mama Aisha alipelekwa kwa mtume na miaka 6, la, Aliolewa na miaka 6 kuonesha kwamba inajuzu, lakini ile kumuingilia na kukaa kwa mume wake ni baada ya miaka 9, yani baada albulugh, baada ya kubaleghe. Kwa hiyo binti as-saghira huyu yajuzu kwa baba yake kumwozesha na kumpa mume bila idhni yake. Qala al-Imam Shawkani fi Nail al-Awtar, al-Imam Shawkani katika Nail al-Awtar al-mujallad as-sadis safha 128 ila 129 fi al-hadithi qala fi al-hadithi dalilun ala annahu yajuzu lil-abi an yuzawwija ibnatahu qabla al-bulugh. Katika hadithi hiyo ni dalili kwamba yajuzu kwa baba kumwozesha binti yake kabla ya kubaleghe. Hadithi hiyo ni dalili kubwa ya kwamba baba yajuzu kumwozesha binti yake kabla albulugh, bila kuangalia sijui kanuni za kiserikali kwamba ni mpaka baada ya miaka 18. Hizi ni kanuni za kiserikali, si sheria ya Kiislamu. Lakini sheria ya Kiislamu inaruhusu mtoto kuozeshwa binti kabla albulugh. Waqala aidan, pia anasema tena Alimamu Shaukani al-Yamani, fihi dalilun ala annahu yajuzu tazwiju as-saghirati bilkabir. Hadithi hiyo ni dalili kwamba inajuzu kumuozesha mtoto kumuozesha mkubwa, mtoto binti mtoto, mume ni mkubwa, yajuzu kwa hadithi hii ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu kumuozesha mama Aisha radhiyallahu anha Mtume sallallahu alayhi wasallam. وقد بوب لذلك البخاري في صحيحه وذكر حديث عائشة. الإمام البخاري ameweka mlango katika sahihi yake akataja hadithi hii ya mama Aisha. Wahaka fil fathi al-ijma' ala dhalik, au wahukia fil fathi al-ijma' ala dhalik. Pia imeelezewa katika Fathi al-Bari itifaki ya maulama wa Waislamu katika jambo hilo kwamba linajuzu kumwozesha mtoto mtu mkubwa ambaye tayari ni baligh. وقال في المغني قال ابن المنذر أجمع كل من نحفظ عنه من أهل العلم أن إنكاح الأب ابنته الصغيرة جائز إذا زوجها من كفء. Wamewafikiana kila tunayemuhifadhi katika ahlul ilmi, wamewafikiana kwamba baba kumwozesha binti yake mdogo inafaa, ni jaiz, inafaa idha zawajaha min kuf'in, lakini akimwozesha mtu ambaye ni kufi yake, anafanana naye kidini. Kumwozesha mume ambaye ni kufi kwamba anafanana naye kidini, sio kumwozesha tu mtu yoyote. Mzazi anatakiwa amwozeshe binti yake kufu, yani mume ambaye anafanana naye katika dini, si kwamba ni katika pesa tu, katika mali tu ndio amwozeshe. Amwozeshe mume ambaye anafanana naye kidini na kitabia. Haya ndiyo maelekezo ya Uislamu. Yakulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, aqulu wa fi tazwiji Abi Bakr radhiyallahu anhu liAisha radhiyallahu anha wa hiya bintu 6 sinina min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ablaghu raddin ala alladhina yunkiruna tazwija as-saghirati min al-kabir. Asema Sheikh Al-Fawzan, nasema hii Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu kumwozesha mama Aisha radhiyallahu anha wakati ni binti wa miaka 6, kumwozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni radi kubwa kuwarudi wale wanaokataa kuozeshwa mtoto kuozeshwa mtu mkubwa. Wale wanaokataa jambo hilo kwamba au binti wetu ana miaka 12 tu na huyu mume ana miaka 25 au ana miaka 40, hatumtaki, tunataka kijana mdogo mdogo kama yeye. Hii ni radi yao, inawarudi hiyo kauli yao hiyo na madai yao hayo. Wayushawihuna dhalik, wanalifanya jambo hilo ni baya la kwamba mtu mkubwa mwenye umri mkubwa kumuoa mtoto mwenye umri mdogo. Wayahtabirunahu munkara, wanalizingatia jambo hilo, wanalizingatia kwamba ni munkar. Wama hadha illa lijahlihim, halikuwa hili isipokuwa ni kwa ujinga wao, ni watu wajinga wanaodai madai hayo Kwamba binti mdogo lazima aolewe na mume au kijana mdogo, asiolewe binti wa miaka 15 au miaka 20, asiolewe na mume wa miaka 50 au 40. Hiyo ni mawazo butu hayo ambayo hayana dalili yoyote. Au annahum mughridhun, au ni kwamba hao ni mughridhun, wale watu wanaofuata hawa za nafsi zao. Pili, amma albikru albaligha, hii ilikuwa ni hukumu ya bikr ambaye ni mtoto hajabaleghe na ni bikr. Pili, amma albikru albaligha, ama bikri ambaye ni baligh. Tunajua dalili za kubaleghe, binti akishaanza kutoka ile hedhi tayari huu ni baligha. Kwa hiyo ni bikr na ni baligha. Fala tuzawwaju illa biidhniha, huyu haozeshwi isipokuwa kwa idhni yake. Lazima atoe idhni huyu binti kwamba amemkubali huyu mume atakayeozeshwa huyu, lazima. Fala tuzawwaju illa biidhniha, haozeshwi isipokuwa kwa idhni yake. Wa idhnuha sumatuha, na idhni yake ni kunyamaza kwake. Akienda akiulizwa, je, umekubali, uko radhi kuolewa na huyu kijana fulani? Akinyamaza, hiyo inazingatiwa ni idhni kwake. Pengine ananyamaza kwa haya, kwa haya zake ndio ananyamaza, lakini akisema ni aula, akisema ni aula, akitingisha kichwa ni aula. Kwa hiyo binti akinyamaza, akiulizwa kwamba je, umekubali kuolewa na huyu kijana fulani, akinyamaza inazingatiwa hiyo ni idhni. Lakini akisema hapana, mimi siko radhi, hapo anatakiwa asiozeshwe mpaka kwa idhni yake. Wadhalik liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, wala tunkahu albikru hatta tasta'dhin, asiozeshwe bikr mpaka atoe idhini. Qalu ya Rasul Allah, masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasul Allah, fakaifa idhnuha, ni vipi idhni yake? Qala antaskuta, ni kunyamaza. Kunyamaza ndiyo idhni ya huyu binti. Akinyamaza hapo sasa hiyo ni idhni yake kwamba amekubali. Akisema ni aula, akitingisha kichwa pia inazingatiwa kwamba hiyo ni idhni. Lakini ukimwona kakita kilio hapo, kakita kilio hapo, kilio kile kikubwa, hapo huyo mume atafute mke mwingine. Yaqul walau kana almuzawwiju laha abuha ala sahihi min qawli alulama, hata kama mwenye kumuozesha ni baba yake katika kauli sahihi, katika kauli mbili za maulama, hata kama anayemuozesha ni baba yake, lazima apate idhni kwa huyu binti. Lazima yule baba amuulize huyu binti, je, uko radhi? Je, umekubali? Je, unamuafiki mume huyo? Akisema ninamuafiki, tayari huyo ndio idhni yake. Kwa hiyo hata baba pia anatakiwa asimlazimishe huyu binti yake mada wa kwamba ni baligha. Binti baligha, ye anajua maslahi yake, asimlazimishe. Haitakiwi baba kumlazimisha binti yake baligha kuolewa. Qala al-Allama Ibn al-Qayyim fi al-Hadi, wa hadha qawlu jumhuri salaf, na hii ndiyo kauli ya masalaf wengi, wa madhhabu Abi Hanifa wa Ahmada fi ihda riwayati anhu, pia ni madhhab ya Abi Hanifa na Imamu Ahmad katika moja ya riwaya zake. Wa huwa alqawlu alladhi nadinu Allah bihi. Sheikh Al-Fawzan anasema hii ndiyo kauli ambayo tunamwabudu Allah kwa kauli hii, wala na'taqidu siwahu, hatuitakidi nyingine. Wa huwa almuwafiqu lihukmi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa amrihi wa nahihi. Hukumu hii ndio inawafik hukumu ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na amri yake na makatazo yake. Kwa hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, wala tunkahu albikru hatta tustadhana, asiozeshwe bikri mpaka atakiwe idhini, atoe idhini yake. Sababu binti huyu baligha anajua maslahi yake. Ukimlazimisha basi ujue kwamba hatakwenda kaa kule kwa mume siku mbili, hatakwenda kaa siku mbili kwa sababu baba umemlazimisha huyu binti. Kwa hiyo binti akiwa ni baligha halazimishi kuolewa na mume fulani. Yeye mwenyewe anajua maslahi yake, mume anajua yupi mzuri, yupi mbaya, yupi atakayemuafiki, yupi ambaye hatamuafiki. Anatakiwa asilazimishwe, isikilizwe idhni yake. Thalithan, wa amma thayibu Fala tuzawwaju illa biidhniha, ama thayib mke mkuu huyu haozeshwi naye isipokuwa kwa idhni yake. Wa idhnuha bilkalam, idhni yake huyu ni kusema. Bikhilafi albikri fa idhnuha sumat au simat. Kinyume cha bikri, bikri idhni yake ni kunyamaza, akishanyamaza ndiyo radhi yake, ndiyo idhni yake. Lakini kama ni mke mkuu anatakiwa aseme namkubali mume huyo, asijitie kunyamaza, kwa sababu yeye anajua maslahi yake, tayari ni mke mkuu. Sawa sawa. Qala fil Mughni, amma thayibu fala na'lamu baina ahli alilmi khilafan fi anna idhnaha alkalam lilkhabar. Alimamu Ibn Qudama Almuwaffaq katika Mughni asema amma thayib, ama mke mkuu hatujui khilaf baina ahli ilmi kwamba idhini yake ni kusema. Idhini yake thayib mke mkuu ni kusema, lilkhabar, kwa hadithi hii ya Mtume saa sallam. Walianna lisana huwa almuabbiru amma fil qalbi, kwa sababu ulimi ndio unayoelezea yaliyo katika moyo. Ulimi ndio unaoyaelezea yale yaliyo moyoni. Wa huwa almu'tabaru fi kulli mawdhi'in yu'tabaru fihi al-idhnu, na hilo ndio linazingatiwa katika kila mahali ambapo panazingatiwa idhni. Intaha kalamu Ibn Qudama fil Mughni. Kwa hiyo mwanamke au mke mkuu anatakiwa aseme kwamba naam, yuko radhi au anatoa idhni ya kuolewa na fulani. Asijitie haya na aibu kwamba eti ananyamaza hawezi kuzungumza, yeye anatakiwa aseme. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi Majmu'i al-Fatawa المجلد 32 صفحة 39 إلى 40: المرأة لا ينبغي لأحد أن يزوجها إلا بإذنها. Mwanamke yani mke mkuu haitakikani kwa yoyote kumuoa isipokuwa kwa idhni yake, kama amara nabiyu sallallahu alayhi wasallam, kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa in karihat dhalik, akichukia hilo la kuolewa, lam tujbar ala nikahi, hata lazimishwa kuolewa. Akikataa huyo mke, maadam ni baligha au ni thayib, akikataa lam tujbar ala nikahi, hata lazimishwa kuolewa, illa saghirata albikr, isipokuwa yule mtoto ambaye ni bikr, mtoto ambaye hajabaleghe kwa sababu hajui maslahi yake huyu, fa inna abaha an yuzawijaha au fa inna abaha yuzawijuha, baba yake anamuozesha, wala idhna laha, wala hana idhni huyu bikr ambaye ni saghira qabla albulugh. Wa amma albalighu athayibu fala yajuzu tazwijuha bighairi idhniha, ama baligh ambaye ni thayib, ama baligh au kadhalika bikr ni baligh, haijuzu kumwozesha bila idhni yake, la lilabi wala lighairihi, si baba wala mwingine, biijma'i almuslimin, kwa itifaki ya Waislamu. Wakadhalika albikru albaligh, asema hapo iliyopita ni baligh thayib, mke mkuu baligh. Vile vile bikr ambaye ni baligh, laisa lighairi alabi waljaddi tazwijuha biduni idhniha. Ama vile vile bikr baligh haijuzu kwa baba na babu kumwozesha bila idhni yake. Ina maana haijuzu kumlazimisha kwamba wewe lazima uolewe na fulani, fulani amekuja yuko tayari, ana gari, si ana majumba, lazima uolewe, sisi tutapata manufaa, sisi tutapata magari na sisi mahari yake ni milioni 2 huyu, sisi tutanunua ardhi na nini. La, usimlazimishe. Ukimlazimisha huyu atakwenda fanya vitimbi kule kwa mume, siku moja tu atarudi hapa. Sasa kuna maana gani kumwozesha huyo na kumlazimisha? Sio? Fa amma al-abu wal-jaddu fayambaghi lahuma istidhanuha, ama baba na babu inatakikana kwao kumtaka idhini huyu bikri baligh, wamtake idhini. Je, unamuafiki? Je, uko tayari? Je, unatoa idhini? Umemkubali mume huyu? Wamwambie hivyo. Lakini kumlazimisha haitakiwi kisheria, kutokana na ufisadi mkubwa utakaotokea huko.
Na yametokea haya mambo, yametokea. Sheria inapokataza jambo ujue lina madhara. Haya mambo yametokea, kulazimishwa binti kuolewa na mume fulani, hatimaye yule mke, yule binti baada ya siku mbili amerudi nyumbani ameshawachwa. Kwa nini? Vitimbi alivyomfanyia yule mume, mume hakulala siku zile mbili, vitimbi vikubwa kama nini. Mara kampigia simu huyu, mara mbona wewe ulale wapige masimu tu, mbona wachache tu na watu, vitimbi hivyo. Afanya kusudi ili amwache. Kwa sababu gani? Kalazimishwa huyu kuolewa na mume ambaye hamtaki. واختلف العلماء في استئذانها هل هو واجب أو مستحب. Maulama wamekhtalifiana katika ile kumtaka idhni huyo binti, huyo bikr baligha. Je, ni wajib au ni sunna kumtaka idhni? Fasahihu annahu wajib. Kauli sahih ni kwamba jambo hilo ni wajib, ni lazima baba ambaye ndio wali amtake idhni yule binti yake baligha. Je, umekubali? Je, unatoa idhni uolewe na fulani? Ni lazima, ni wajibu. Wayajibu ala walii al-amri an yattaqiya Allah, ni lazima, ni wajibu kwa walii al-mar'a an yattaqiya Allah, amche Allah, fi man yuzawijuha bihi, kwa yule ambaye atamuozesha binti yake. Lazima walii ambaye ni baba, babu, lazima amche Allah fi man yuzawijuha bihi, kwa yule mume ambaye atamuozesha huyo binti yake. Wayandhura fi zawji, amwangalie huyo mume, hal huwa kufuun au ghairu kufuin, je, ni kufi wake yule binti? Je, yuko sawa naye kidini? Si ukabila, Uislamu hauna ukabila, si ukabila, kidini. Je, yuko sawa naye, ni kufi yake? Fa innahu innama yuzawijuha limaslahatiha la limaslahatihi, kwani huyu walii anamuozesha yule binti yake kwa maslahi yake, si kwa maslahi yake huyu baba au babu. Asiangalie maslahi yake huyu baba na babu walii, aangalie maslahi ya yule binti yake. Je, binti yake kwa mume huyu atakuwa na maslahi? Aangalie hivyo. Ishtiratu alwalii fi tazwiji almar'a wa hikmatuhu, kushartizwa walii katika kumwozesha mwanamke na hikma yake. Uislamu unaweka sharti ya walii, binti haolewi isipokuwa kwa idhni ya walii wake. Kwa hiyo hapa ni ishtiratu alwalii fi tazwiji almar'ati wa hikmatuhu, kuwekewa sharti walii katika kumwozesha mwanamke na hikma ya huyu walii. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, laysa ma'na i'ta'i almar'ati haqqa ikhtiyari az-zawji almunasibi laha itlaq al'anani laha fi an tatazawwaja man sha'at. Anasema kumpa mwanamke haki ya kuchagua mume anayenasibiana naye haina maana ya kumpa yule mwanamke uongozi katika kuchagua mume anayemtaka. Laisa maana i'ta'i almar'ati haqqa ikhtiyari zawji almunasibi laha, si maana kumpa mke haki ya kuchagua mume mwenye kunasibiana naye, itlaqa al'inani laha, kumpa yule mke uongozi wa kuchagua man shaat, mume anayemtaka, sio hivyo. Walau kana fi dhalika dhararun ala aqaribiha wa usratiha, hata kama kuna madhara kwa ndugu zake na familia yake, yani ajichagulie mke mume anayemtaka hata kama kuna madhara kwa ile familia yake, sio hivyo. Wa innama hiya marbutatun biwaliyin yushrifu ala ikhtiyariha wa yurshiduha fi amriha, isipokuwa jambo hilo linafungamanishwa na walii ambaye yushrifu ala ikhtiyariha, ataangalia chaguo la yule binti yake na atamuelekeza katika jambo lake. Yule walii ndiye anayemwelekeza yule binti yake, si kwamba anatakiwa idhini yake basi yeye ndio atembee tena barabarani atafute mume. Hakuna hukumu hiyo kwamba binti wa Kiislamu anatafuta mume. Hakuna hukumu hiyo katika Uislamu. Binti anatafutiwa mume, si kwamba anatafuta yeye mume. Wayatawalla aqda za tazwijiha, na kwamba yeye mume walii ndiye anayesimamia akdi ya kumuozesha binti yake.
Fala taqidu linafsiha, mwanamke hawezi kuifungishia ndoa nafsi yake, akajifungishia ndoa mwenyewe. Fa in aqadat linafsiha fa aqduha batil, akiifungia ndoa nafsi yake, akdi yake hiyo ni batil. Yeye mke akatafuta mume, yeye akenda kwa kadhi, tuozeshe mimi huyu mume nimempenda, kwa hiyo niozeshe mimi mwenyewe niko radhi, bila idhni ya wali, la, aqduha batil, akdi yake hiyo ni batil, itakuwa ni uzinifu huo, si ndoa. Lima fi sunani min hadithi Aisha radhiyallahu anha, Mtume anasema ayyuma mra'atin nakahat nafsaha bighairi idhni waliyiha fanikahuha batil, fanikahuha batil, fanikahuha batil. Mtume anasema mwanamke yoyote aliyejiozesha mwenyewe bila idhni ya walii wake, ndoa yake hiyo ni batil, ndoa yake hiyo ni batil, ndoa yake hiyo ni batil. Mtume kasema mara tatu, mwanamke yoyote, ayyuma mraa, mwanamke yoyote. Wale wanaojua nahu, imraa ni nakira, imraa ni nakira, mwanamke yoyote, awe ni mke mkuu au ni bikr, awe ni bikr, ni baligha au ni ghair baligha, au ni mke mkuu. Ayyuma mraatin, mwanamke yoyote aliyejiozesha mwenyewe bila idhni ya walii wake, ndoa yake hiyo ni batil, ndoa yake hiyo ni batil, ndoa yake hiyo ni batil. Idhan hata mke mkuu anatakiwa apate idhni ya walii wake, asimchukue tu mume twende kwa kadhi akatuozeshe, baba hataki sijui nini, baba ataka mume mwingine, twende kwa kadhi. Ndoa hiyo ni batil, ndoa hiyo ni batil, kwa sababu anaye walii, na walii pengine hata hakumjulisha, anakwenda kwa kadhi kuozeshwa. Kama kadhi huyo atakubali bila idhni ya walii, pia ndoa hiyo itakuwa ni batil vile vile. Qala al-Imamu Tirmidhi, hadha hadithun hasan. Wa fi sunani al-arba la nikaha illa biwaliyin, hakuna ndoa isipokuwa kwa wali, hakuna ndoa yoyote. La nikaha illa biwaliyin, hakuna ndoa yoyote isipokuwa kwa wali, yani idhni ya wali. Yaqulu Sheikh al-Fawzan, dalla al-hadithani wama jaa bima'nahuma annahu la yasihhu an-nikahu illa biwali. Hadithi hizo mbili zinafahamisha na nyinginezo zilizokuja katika maana yao kwamba ndoa haisihi isipokuwa kwa wali. Lianna al-asla nafyu an-nafi, lianna al-asla fi an-nafyi nafyu siha, kwa sababu asli katika nafi, katika kukataa ni kukataa kusihi. Mtume anakataa kusihi kwa ndoa hiyo aliposema la nikaha illa biwaliyin, anakataa kusihi kwa ndoa hiyo. Kwa hiyo ndoa hiyo ni batil, haikusihi. Wakala Tirmidhi, al-amalu alayhi inda ahli al-ilmi, amal iko katika hukumu ya hadithi hii kwa ahli al-ilmi, minhum Umar wa Ali wa Ibn Abbas wa Abu Hurairah wa ghairuhum, na wengineo katika masahaba wote wanasema hivyo kwamba hakuna ndoa inaosihi bila ya wali. Wa hakadha ruya an fuqaha tabi'in annahum qalu la nikaha illa biwaliyin, hakuna ndoa yoyote isipokuwa kwa wali. Wa huwa qawlu Shafi'i wa Ahmada wa Ishaqa. Hii pia ni kauli Imam Shafi'i na Imamu Ahmad na Ishaq. Wanzuri al-Mughni, angalia al-Mughni libni Qudama al-mujallad as-sadis safa 449. Kwa hii ndiyo hukumu sahihi ya Kiislamu kwamba ndoa haisihi yoyote isipokuwa kwa idhni ya wali. Kwa hiyo kuna wasichana ambao wanachukuana na kutafuta mtu tu kuwaozesha, wajue kwamba ndoa zao hizo hazikusihi. Bali kuna wasichana walikataliwa na walii wao, wengine baba zao wazazi wamemkataa yule mume, yule mume mimi sijamkubali, kwa hiyo usiolewe na mume yule. Yule binti akamchukua yule mume akenda naye kutafuta kadhi, akenda akamwozesha. Hiyo si ndoa, ndoa hiyo haikusihi kwa dalili hizi za hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo wamche Allah wale vijana au wale wasichana wanaokwenda kuoana bila idhni ya walii. Hukmu dharbi nisai lidufi min ajli i'lani nikah. Hii ni hukmu ya wanawake kupiga dufu Kwa ajili ya kutangaza ndoa. Kwa ajili ya kutangaza ndoa wanawake inajuzu, bali ni sunna kupiga dufu harusini. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, yustahabbu darbu an-nisa lidufi, ni sunna wanawake kupiga dufu, hata yu'rafa nikahu wa yastahil, ili ndoa ijulikane na itangae kwa watu kwamba fulani amemuoa fulani. Wayakuna dhalika baina nisai khasa, linakuwa jambo hilo la kupiga dufu ni baina ya wanawake peke yao. Wanawake wapige dufu peke yao, wasiingie wanaume kupiga dufu. Wala yakunu mashuban bimuzika, wala isiwe dufu hizo zinasuhubiana na mziki. Huku wapiga dufu, huku kuna mziki hapo unapigwa wa anashidi kama wanavyoziita, hiyo haitakiwi. Wapige dufu peke yao. Wala bialati lahwin, wala kwa vyombo vya kupumbaza, ndio hivyo vyombo vya muziki. Wala aswati mutribat, wala au aswati mutribat, sauti za wanawake wale nzuri zinazotoka, pia isiwe hivyo. Wapige dufu, sauti zao wakiimba wale wanawake zisitoke nje zikasikilikana na wanaume. Wala ba'sa biinshadi nisai shi'ra bihadhihi almunasaba, sio vibaya wanawake kuimba mashairi kwa mnasaba huu wa harusi. Kwa mnasaba huu wa harusi sio vibaya wanawake kuimba mashairi, bihaithu la yasma'uhunna rijalu, lakini kwa namna ambayo wanaume hawatawasikia. Wakiimba wanaume huko ndani nyumbani, wanaume hawatasikia wanawake sauti zao. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faslu ma baina alhalali walharami addufu wasautu fi nikah, upambanuzi ulio baina ya halali na haramu ni dufu na sauti katika ndoa. Hiyo ndio inofarikisha baina ya ndoa ya haramu ambayo si ndoa, ni zina, na ndoa ya halali. Farqa baina yao ni dufu, kupigwa dufu, wanawake wakiimba kwa sauti zisizosikana, hiyo ni ndoa ya halali. Hadithi sahihi rawahu al-khamsa illa Daud wa hasanahu Tirmidhi. Faslu ma baina al-halali wal-harami ad-dufu was-sautu fi nikah, upambanuzi na farqa baina ya halali na haramu ni dufu na sauti katika ndoa. Qala al-Imam Shawkani al-Yamani fi Nail al-Awtar al-mujallad as-sadis as-safha 200, fi dhalika dalilun ala annahu yajuzu fi an-nikahi ضرب الأدفاف ورفع الأصوات بشيء من الكلام. Hiyo ni dalili kwamba yafaa katika ndoa kupiga dufu, yani wanawake, na kuinua sauti kwa kitu katika maneno, nahwa atainakum atainakum fahayuna nuhayikum, tumekujieni tumekujieni, fahayuna nuhayikum, tuamkueni na sisi tutakuamkueni. Mama Aisha radhiallahu anha alitoa mashairi haya katika harusi, atainakum atainakum fahayuna nuhayikum, na mfano wa maneno hayo. La bil aghani almuhayyijati lishurur, si kwa nyimbo zenye kuharikisha maovu. Wanawake wasiimbe nyimbo ambazo zitaharikisha maovu na matusi na maneno machafu katika nyimbo hizo. Walmushtamilati ala wasfi aljamal walfujur wa muaqarati alkhumur, na nyimbo ambazo zinakusanya kusifu uzuri na maasiya na kunywa tembo hapo. Fa inna dhalika yahrumu fi nikah kama yahrumu fi ghairihi, hilo ni haramu katika ndoa kama ambavyo ni haramu katika isiyokuwa ndoa. Wakadhalika saira almalahi almuharrama, vile vile vyombo vyote na pumbazi, mapumbazi yote ambayo yanaharamishwa, vyombo vile vinavyopumbazisha watu, maneno machafu yote yanaharamishwa katika ndoa. Intaha kalamu al-Imam Shaukani. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, ayatuha almuslima la tusrifi fi shira'i alhuliyi wal aqmishati bimunasabati zawaj. Ewe Muislamu, mwanamke Muislamu, usifanye israfu katika kununua mapambo na nguo zile, vitambara vile, kwa munasaba wa kuoa au wa harusi. Usifanye israfu ukanunua nguo ya 100,000, siji dhahabu za milioni 5, Umezivaa na nguo ya 500,000. Fa inna hadha min al-israf alladhi naha Allahu anhu, hii ni katika israfu ambayo Allah ameikataza. Wa akhbara annahu la yuhibbu ahlahu, na Allah akaelezea kwamba hawapendi watu wanaofanya israfu. Qala ta'ala wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin, msifanye israfu kwani Allah hawapendi wenye kufanya israfu. Alaiki bilitidali wa tarki almubahat, jilazimishe kufanya sawa kwa sawa na uwache mambo ya kujifaharisha. Uache mambo ya kujifaharisha, na haya mambo ya kujifaharisha ndiyo yanayosababisha kufanya israfu katika mavazi, kufanya israfu katika kila kitu. Katika harusi ni jambo ambalo linakatazwa kufanya israfu na kufanya fakhri. Kwa hiyo ni sunna kwa wanawake kupiga dufu harusini na kuimba, lakini sauti zao zisitoke nje zikasikilikana na wanaume. Pia wasitoe maneno machafu katika nyimbo zao, wasitoe maneno mabaya katika nyimbo zao. Lakini yaruhusiwa wanawake kupiga dufu, sio wanaume. Hakuna hata sahabi mmoja mwanamume aliyepiga dufu. Hakuna hata sahabi mmoja mwanamume aliyepiga dufu. Na wale wanaosema kwamba mtume alipokewa kwa dufu, wamtaje ni sahabi gani aliyeshika dufu lile, kubwa au dogo, wamtaje. Na kama wakimtaja kwa majina, kwa sababu masahaba wanajulikana kwa majina yao, wakimtaja ni fulani ni fulani, watakwenda onana naye siku ya Kiyama, atakwenda kuonana nao siku ya Kiyama mbele ya hukumu ya Allah. Wewe wasema mimi nimepiga dufu, kwa dalili gani? Uliniona? Ulisikia? Kwa hadithi gani? Kwa wale wanaosema mtume alipiga dufu akapokelewa kwa madufu ni warongo. Hakuna hata sahabi mmoja mwanamume kwamba alipiga dufu katika uhai wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kisa kile Sheikh Albani rahimahullah amekielezea katika silsila dhaifa kwamba mtume hakupokelewa na dufu, mtume alipokelewa kwa maneno. Masahaba walisema ya Rasulallah, ya Muhammad, ya Rasulallah, ya Muhammad, ya Rasulallah, wakati wanampokea mtume katika hijra yake alipokwenda Madina kutoka Makka, hakupokelewa kwa dufu. Hii ndiyo sahihi katika kauli za maulama wa sunna rahimahumullah wa hafidhahumullahu al-ahya. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.